Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha kati ya visababishi vitakavyomfanya mtu alazimike kuoga janaba ni kutokwa na nini? Na maji ya uzazi. Hadithi hii inatufundisha nini? Uwajibu wa kuoga janaba. Kuoga janaba sio hiari, ni wajibu kwa kitendo cha mtu kutokwa na manii. Lakini hadithi hii vile vile inatufundisha adabu, kwamba mtu utakiwi baada ya kutokwa na maji ya uzazi ukakaa tu ukachukulia lile jambo limepita. Unatakiwa ukafanya nini? Ukajisafishe, ukaoge. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ulikuwa utaratibu wake, kama ilivyokuja katika pokezi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tafa dhata yaumin ala nisai, siku moja aliwazungukia wake zake. Amepita kwa Hafsa, amepita kwa Aisha, amepita kwa Umu Salama. Tafa ala nisai, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwazungukia wake zake. Yaghtasilu inda hadhihi, anaoga kwa huyu, wa inda hadhihi, na anaoga kwa mwingine. Akimaliza kwa huyu anaoga, akitoka akienda kwa mwingine akashiriki, anafanya nini? Anaoga. Qal faqultu, mpokezi wa hadithi hii anasema nikasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ala taj'aluhu ghuslan wahida? Ya Rasulallah, kwa nini usijalie baada ya mizunguko yako yote ukaoga mara moja? Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hadha azka wa atyab wa athhar. Kitendo cha kumaliza raundi au mechi na mke na kuoga na kwenda kwa mwingine, ukamaliza ukaoga, ukaenda kwa mwingine ukamaliza ukaoga, hadha azka, hili ni jambo ambalo linaleta utakaso, linautakasa mwili. Wa atyab, na ni jambo linalopendeza zuri. Wa athhar, na ni jambo ambalo linaonyesha usafi.